Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Imefika. Na idini. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba njooni tusemezane. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu, Mungu mwenyewe ataifanya iwe nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunakuja mbele za Mungu bila uhakikisho, tunajisahau ya kwamba Mungu ametuhakikishia mambo mazuri. Tunapoenda mbele za Mungu ndipo sasa shetani anatukumbusha, unakumbuka kile ambacho ulifanya. Shetani anakuuliza, na wewe kweli wewe ni wa maana, unastahili kweli mbele za Mungu? Lakini katika kitabu cha Isaya Mungu anasema njooni tusemezane pamoja. Na tena anamaliza akisema, na kama tutakubali katika maneno ya Mungu, tukikubali kusemezana na Mungu, tutakula mema ya nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maombi ya siku ya leo Mungu anasema ya kwamba tusemezane naye, tuje kwake tusemezane naye. Sijajua umekuja kanisani siku ya leo kufanya nini, lakini kitu ambacho ninaamini ya kwamba umekuja ili usemezane na Mungu. Na Mungu anasema kama ukweli katika moyo wako utakubali kusemezana na yeye, hata kama haijalishi kitu ambacho umetenda, kwa sababu mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa na hakuna dhambi ndogo. Kitu cha maana ni kwamba ukubali kusemezana na Mungu, ukubali ya kwamba kweli nimekosa, na Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atazisafisha. Haijalishi kiasi ya dhambi ambazo umetenda, haijalishi mambo ambayo ulifanya. Katika mawazo yako utasema ya kwamba na hii ni kubwa sana, Mungu hawezi akanisamea. Lakini siku ya leo ninataka nikuhakikishia kwamba hata kama sauti itainuka na ikuambia unajua wewe ni mtenda dhambi, Mungu tayari anasema hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu, yeye mwenyewe atazifanya ziwe nyeupe kama pamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaenda mbele za Mungu na uhakikisho. Tusije tukasema tunateseka kwa sababu ya dhambi zetu. Ambia Mungu, unapoenda mbele za Mungu jitoe kabisa, jiachilie mbele za Mungu. Fanya chochote ambacho utataka, kama ni kupiga magoti, kwa sababu ni wakati ambapo tunataka kusemezana na Mungu, na tunafaa tuwe na wakati nzuri mbele za Mungu. Umwambie yote ambayo inakuhusu wewe. Mungu mwenyewe anatujua. Lakini tunapojipeleka, Mungu hatuhitaji sisi kama kanisa. Mungu anakuhitaji wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ananihitaji mimi personal, anihitaji mimi na pastor, anihitaji mimi na mtoto wangu. Ninaenda mbele za Mungu kama mimi. Ninataka nisemezane na Mungu. Mungu anasema na nitakula mema ya nchi hii nikiwa nitakubali kusemezana na Mungu. Tusimame kwa miguu yetu. Tayari tuko na uhakikisho na kuna kitu ambacho kitatuzuia. Asante Yesu. Asante Mungu.